Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Dar es Salaam ambako kutakuwa na mchezo kesho, lakini pia pale katika uwanja wa Manungu Turiani Morogoro kutakuwa na mchezo mwingine ambao utapigwa katika mwendelezo wa michuano hiyo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambapo ni kwamba katika uwanja wa Manungu pale Turiani Morogoro kutakuwa na mchezo ambao utaikutanisha klabu ya Mtibwa Sugar na timu ya JKT Tanzania ambao tayari imekwisha safiri na kufika katika mchezo ama katika uwanja wa Manungu pale Turiani kwa ajili ya mchezo huo ambao utafanyika kesho. Kuelekea katika mchezo huo, nini tambo ama maneno ya upande wa Mtibwa Sugar ambao watakuwa wenyeji wa mchezo, wamejiandaje kuelekea katika mchezo ambao wanaikaribisha JKT Tanzania? Taarifa ya Boniface Liapiapi hii hapa.
Timu ya soka Mtibwa Sugar baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya timu ya Singida United Walima Alizeti, hivi sasa Mtibwa inajiandaa dhidi ya timu ya JKT Tanzania, mchezo utakaochezwa Jumatano hii katika uwanja wa Manungu Complex. Tobias Kifaru Ligalambwike anajieleza zaidi.
Ni kweli tumetoka kupoteza mchezo uliopita ule na mfua dhidi ya Singida United, na ulikuwa sio mchezo wa kimpira, basi ni mchezo wa kibabe ambao hakika tukipeleka lawama nyingi kweli kweli katika mwamuzi aliyechezesha pambano lile, na ninaamini mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania alikuwa shuhuda wakati Mtibwa ikipoteza ule mchezo na akiona kwamba kulikuwa na ukiukwaji mkubwa. Ni hatari ligi hii inapokwenda sasa, inapoelekea sio salama sana, kutokana na mazingira ya wengine anatia dosari maamuzi ya sheria 17. Lakini yote kwa yote tuache, sababu mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu alikuwepo akishuhudia. Tunataka kuona anachukua hatua gani ambao wale wanakandamiza kutokukua kwa soka au kwa mchezo wa soka hapa nchini Tanzania. Tutategemea kuona akichukua hatua ili kukomesha vitendo ambavyo sio vya kimichezo ambavyo vinatokea katika viwanja vya ligi kuu, ligi ambayo inaendelea hivi sasa hapa nchini. Tumerejea nyumbani baada ya kupoteza na sasa tunajiandaa na mchezo mwingine wa ligi kuu Jumatano wiki hii Mei 8, tutawaalika JKT Tanzania kutoka kule Dar es Salaam katika mchezo mwingine wa kuhitimisha hii michezo ya lala salama sasa ya kuhitimisha msimu wa 2018-19. Ligi imebakia michezo kama minne mitano, tukimaliza ngwe ya msimu huu wa 2018-19. Naamini tuna kibarua sasa cha kufanya katika mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania kuhakikisha tunashinda, lakini tumejipanga na benchi la ufundi la Mtibwa Sugar linaendelea kuimarisha kikosi kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vyema.
Kifaru, umeshakuwa msemaji mkongwe katika nchi hii, unatoa wito gani kwa timu zingine za ligi kuu ambazo hazina wasemaji wa timu hizo, na kama wanazo basi hawasemi, wametulia?
Ni kweli inabidi wajivunie kupitia kwangu, na ndio msemaji wa kwanza hapa nchini, na nimeweka historia nyingine hapa nchini kutokana na ukongwe wangu ambaye nilibuni kitu kama hiki cha usemaji, na baadaye hata serikali na virabu na shirikisho la soka limebariki kwamba hata mkuu wa mkoa, waziri, nani, hata mzee mwenyewe wa nchi ya awamu ya tano sasa hivi ana msemaji. Kwa hiyo niseme tu kuna maadili mazuri, na kwa nini nimedumu muda mrefu kuwa msemaji wa vilabu kutokana na kutii taratibu za usemaji, sio unalopoka lopoka tu, lazima uwe unatambua nini cha kufanya. Nikiangalia vilabu vingi vimekuwa na wasemaji, mwaka wametimua, mwaka wa pili wametimua, kuna miko yake. Kwa hiyo wajifunze kupitia mkongwe mimi ambaye bado ninaishi sasa, wajivunie bado niko hai, kuna kila sababu ya kuvuna kutoka kwangu.
Huyu ni msemaji mkongwe wa timu ya soka Mtibwa Sugar, Tobias Kifaru Ligalambwike, akisema kuwa hivi sasa wanajiandaa na dhidi ya timu ya soka ya JKT Tanzania.
Vilabu vingine vikiwa vinaendelea kucheza mechi zake, lakini zikiwa katika mzunguko wa 34, timu nyingine na timu nyingine zikiwa zimecheza mzunguko wa 33. Umeona, eh? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea na itakuwa sasa ikishuhudia michezo miwili hapo kesho. Katika msimamo ni kwamba klabu ya African Lyon pointi 22 zinaifanya timu hiyo kuwa katika orodha ya timu ambazo zinashuka, pengine kwa sababu Kama watashinda michezo yao mitano iliyobaki, African Lyon pointi 15 zitawafanya wafikishe pointi 37 ambazo hata hivyo tayari zimekwisha fikiwa na Mwadui FC, lakini pia na Biashara United. Umeona eh? Kwa hivyo na Alliance pia, Alliance yenyewe na 38. Kwa hivyo African Lyon wanarejea katika ligi ya soka daraja la kwanza pengine kutokana na msimamo ambao wapo, pengine wakacheze sasa ili kuamua timu ambazo wao wanashuka moja kwa moja, niseme hivyo. Lakini Mwadui FC pointi 37, mechi 34, Biashara United mechi 33, pointi 37, na msimamo unabaki kuwa hivyo ukiwa unaziweka chini timu. Lakini kwa upande wa kule juu Yanga wamecheza mechi 34, wana pointi 80 mpaka hivi sasa, pointi 78 klabu ya Simba kesho ikicheza mchezo wake na ikapata ushindi inapanda juu katika msimamo wa ligi inafikisha pointi 81, na Azam FC mechi 34 pointi 67 katika msimamo wa michuano hiyo. Na ligi kuu ya soka Tanzania bara iko hivyo hivi sasa katika msimamo wa mechi zake ambazo tayari zimekwisha chezwa. Sasa nitarudi nikiwa nakuja kuangalia taarifa nyingine za michezo na zaidi nitajikita katika michezo ya nje ya Tanzania, ukiwa ni usiku wa Ulaya leo hii, ligi ya mabingwa barani Ulaya ikiwa inaendelea tena leo hii, itakuwa ni siku ambayo pengine Liverpool atakuwa anathibitisha tu kwamba Barcelona sasa ielekee katika fainali ya michuano hiyo. Hata hivyo, dakika 90 nyingine bado zinachezwa pale Anfield, lolote inaweza likatokea, ingawaje watu wanatazama kama mchezo umeegamia upande mmoja. Matokeo hasa yanayotarajiwa ni kama yameegemea upande mmoja wa Barcelona kufuzu kuelekea katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Nakuja kwa ajili ya taarifa hizo wakati huu tena ujumbe. Niko na mtandao wa Tigo, ni saa 2 na dakika 57.
Kwa mara nyingine tena.